Chama cha Walimu wilaya ya Geita kinajipanga kufanya maamuzi magumu baada ya kuona madai yao hayafanyi kazi, wakati walimu wakiendelea kuumia bila kuwa na msaada wa karibu na hivyo kuwa na hali ngumu ya kimaisha. Mwenyekiti wa chama cha walimu CWT wilayani Geita, Lusato Mashauri, amesema baadhi ya walimu wameendelea kuumizwa baada ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya hiyo kuchukua fedha za walimu shilingi milioni 320 za marejesho ya fedha walizokopa miaka 4 iliyopita na kufanyia matumizi mengine, hali iliyosababisha walimu kukatwa deni hilo hadi hivi sasa. Taarifa kamili na Salma Mrisho.
Deni la milioni 320 ambalo walimu mpaka sasa wanakatwa na benki wanaona ni kinyume na utaratibu, huku lawama zikiwaendea halmashauri ya wilaya kwa kutotenda haki kwa walimu.
Tunamuomba mkurugenzi, huu ni mshahara wa mtumishi na siyo pesa ya kusema anadai kutoka wapi. Hizi pesa tutaenda kuzichukua ofisini kwake tarehe 3 mwezi ujao.
Walimu wanadai jumla shilingi milioni 972 ikiwa ni posho za kujikimu, matibabu, malipo ya wastaafu, safari za nje, uhamisho na masomo.
Tunaiomba serikali ifanye haraka kutulipa madeni haya ili angalau walimu wawe na moyo na ari ya kuendelea kufanya kazi.
Laurent Kalabazile ni kaimu mkurugenzi wa wilaya Geita, amesema nusu ya fedha zilizotumiwa na halmashauri zimerejeshwa benki na halmashauri inafanya jitihada za kuhakikisha inamaliza madeni.
Ni ufahamu tofauti. Nikwambia hili deni halihusu walimu tu, ni pamoja na watumishi wengine wamo humu ndani katika milioni 320, na serikali halmashauri imesharejesha zaidi ya nusu.
Madeni mengine ni ahadi za walimu wanaofanya vizuri na kuahidiwa kupewa zawadi lakini hazitimizwi.
Walitakiwa wapewe zawadi kwa maana ya fedha, lakini unajua wakati wa utoaji zawadi inategemeana na mambo mengi sana. La kwanza inategemeana na bajeti iliyopo katika halmashauri. Ya pili, uwezo wa halmashauri kufanya hivyo. Lakini tatu, halmashauri ni majukumu inayowajibika nao kwa wakati huo.
Septemba 29 viongozi wa walimu watakutana na viongozi wa mkoa kujadili kwa kina matatizo yao, na pia wanataka majibu ya fedha walizochangishwa kila mwalimu shilingi 5,000 kwa ajili ya kujengewa ukumbi, ambapo zilipatikana milioni 11 lakini hazijulikani zilipo, na kama hawataridhika na majibu hayo, Oktoba 3 watatoa tamko. Salma Mrisho, Star TV, Geita.